Ndugu zanguni,
Ndio.
mbona mkuu
Itakuwa majukumu imebana. Acha kuweka. Ah! Leo.
Sula, sula, naomba tukae.
Ndiyo mkuu. Sawa mkuu.
Utanikumbuka mpenzi wangu, utanikumbuka. Nilikuwa nakupa ushauri, hutaki kunisikiliza. Sasa umejua jambo. Mnasikia?
Ndiyo mkuu.
Ndio.
Unasikia binti yangu mtoifu?
Ndio mkuu.
Ndio.
Wewe usimsumbue, kaa vizuri kitu changu. Leo tumekutana siku nzuri, ndio maana tuko kwenye makaburi,
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Ndio.
na tukiwa ndani ya makaburi ni siku ya hatari.
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Lazima watu watakufa, watu watapata shida, watu watapata magonjwa,
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
kwa sababu leo ni siku ya sadaka.
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Inatakiwa tutoe damu. Kibuyu chetu hakina damu.
Ndio mkuu.
Kaa vizuri mbwa wewe. Kumbuka sisi bila damu hatufanyi kitu.
Ndiyo mkuu.
Sasa leo naomba kwanza, kabla sijasema damu tunayoenda kutoa, naomba kila mtu, leo ni siku ya mashtaka.
Mkuu.
Eleza mashtaka yako.
Ndiyo mkuu. Mkuu, mimi nimekuja mkuu na mashtaka yangu mkuu. Kuna binti kila nikimtongoza mkuu hanitaki. Ananiambia nanuka mayai vinza mkuu. Si dharau hizi mkuu lakini.
Hizo ni dharau, kwa sababu katika kijiji hiki kijiji tumekiweka mkononi.
Ndiyo.
Iweje mtu akuletee dharau?
Ndo nashangaa mkuu.
Huyo tutamshughulikia, atajuta kuzaliwa na atajuta kuishi katika kijiji hiki.
Hivi mkuu anachukuliaje huyo?
Si ndio hapo binti yangu mtiifu? Hii ni pale.
Mkuu, kuna kijana mitaani alizalilisha. Alitukana mimi. Hii kesi mkuu nisaidie.
Hilo limeisha kijana wangu, kwa sababu kijiji hiki nishakiweka mkononi. Huyo kijana nitamshughulikia na atajuta kuzaliwa, atajuta kuja kwenye kijiji hiki, atavimba miguu, atapata hali ngumu, atasikia maumivu makali mpaka akome.
Ndio.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Sawa?
Mkuu ndio.
Umesikia kijana wangu?
Ndio.
Ndio mkuu.
Na wewe binti yangu mtiifu, na matatizo gani?
Mkuu, kuna mwalimu nampenda.
Ndiyo binti yangu. Ndiyo.
Nikimpata ofisini, nikimwambia nampenda, ananiambia hivi, mimi bado mtoto mdogo sana.
Ndiyo.
Anuka maziwa, anuka kimavi, anuka msuzi. Mkuu, naomba usaidie.
Hilo limeisha.
Ndio.
Hilo kaa vizuri. Hilo limeisha.
Sawa mkuu.
Huyo mwalimu atajuta kuzaliwa. Anajifanya anakuambia wewe unanuka, wewe bado mtoto, hujui kutawaza. Nitamfundisha adabu, hata simamisha, hata tembea na mke wake, atakuwa anamwangalia tu namna hii. Sawa?
Sawa mkuu.
Tunaelewana washirika?
Ndio.
Ndio.
Maswala yenu nitayashughulikia kuanzia sasa hivi.
Sawa mkuu.
Ndio.
Sasa ni wakati wa kutoa damu. Kama nilivyowaambia, tuko makaburini na kikao cha makaburini ni kikao cha kutoa damu. Kibuyu hakina damu, tunataka nyama.
Mkuu, mimi nimetoa mama yangu na mke wangu, bado tuendelee kutoa mkuu.
Nizamu ya jini na binti yangu mtiifu.
Hapo sawa mkuu.
Ndio mkuu. Sadaka yangu na waleta mjukuu wangu.
Makofi kwake. Bas, mnasikia vijana wangu?
Ndio.
Ndio.
Huu ni wakati wa kuwapa majukumu. Sawa?
Ndio.
Ndio.
Sawa mkuu.
Na kwenye majukumu huwa anachukua fimbo. Sitakagi masiala.
Kweli mkuu, nakukubali mkuu.
Mmesikia? Huwa sipendi masiala.
Ndio mkuu.
Nakubali mkuu.
Wewe binti yangu mtiifu, nenda kwenye nyumba ya mkuu wa wilaya.
Ndio. Ndio mkuu.
Nenda ukampe mateso, ukamkojolee mdomoni, ukamjambie, ukamtese, sawa?
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Ondoka. Wewe jini, nakutuma nenda kwa mwenyekiti wa kijiji, ameanza kuwa na mdomo kwenye kahawa.
Ndio.
Nenda kachezeshe bati, Kalize kuku asipate usingizi. Sawa?
Nikimwongelea nikimnyea.
Hiyo ni safi kijana wangu. Ondoka. Na wewe kijana Katibu wangu msaidizi.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Na kutuma.
Wapi mkuu?
Nenda kwa mpenzi wangu wa zamani.
Hiyo kazi ndogo mkuu.
Ameanza kunizoea.
Tena mkuu.
Ameanza kunikataa.
Nipe kazi.
Naumia na upwiru.
Mkuu kweli?
Ni kweli kijana wangu.
Nipe kazi mkuu.
Nenda kampige stiki, kamchezeshe, kasumbue nyumba. Sawa?
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Tumeelewana mkuu.
Usilete masiala.
Kazi yangu mkuu hiyo.
Haya, ondoka.
Yameisha mkuu.
Ondoka. Hiki kijiji watajuta. Hiki kijiji watakoma. Hawatarudia ujinga. Kijiji changu hiki wananiletea mauza. Inuka. Inuka. Inuka haraka. Njoo hapa. Kaa vizuri.
This man.
Chai. Jesus is Lord.
Kijana, Kwa nini unapenda kusumbua watu wewe?
Ndio.
Janet humjui wewe?
Ndio, Namjua ndio.
Unamjua? Kwa nini unamsumbua?
Hapana, sijamsumbua.
Kwa nini ulimkataa?
Hapana.
Kwa nini alikutaka ukamwambia kwamba ananuka kimapu? Ulimwambia ananuka misuzi wewe?
Nisamehe kiongozi.
Ulimwambia hajui kutawaza? Unajikuta mzuri sana kwenye hiki kijiji yetu. Unajikuta nani? Kijana, kijana, hili ni onyo. Ukikutana na binti yangu popote umpe mapenzi moto moto. Janet anakutaka. Ana upwiru binti yangu. Ole wako. Nitakufanya kitu kibaya kwenye hiki kijiji. Nitakunyonya mate.
Sawa ndio.
Sawa?
Nimekuelewa.
Nitakufanya kitu kibaya.
Nimekuelewa kiongozi.
Potea.